Kwanza sasa usiongee kwa sauti.
Baada ya kujua wewe na Ngushi ni ndugu, lugha imebadilika.
Hapana. Hapana. Yaani
Kama yule ndo ambaye tuliambiwa,
ngoja kwanza. Kwani wewe Ngushi ukamuona ile siku ya Mwananchi ukumuona?
sio yule,
Sasa si ndo siku nyingine unakuwa mtu uko vizuri, siku nyingine unakuwa mtu.
sio yule ambaye
Lakini sasa kwa nini mtu ujikwae peke yako uanguke basi mara moja bahati mbaya?
yaani jana hata mtu ambaye ndo anakwenda kuangalia mara ya kwanza mpira akiambiwa huyu mtu aliyeingia ni sabu ya Skudu Makudubela aliyecheza dakika 6, anaweza akasema huyu mwalimu wa Yanga kidogo sidhani kama yuko sawa.
Na tena hapo ndo nachanganyikiwa. Yuko vizuri upstairs. Lakini sasa na yeye naye kilichomtuma aende akaweke vile nini?
Yani
Si lazima kawe jukwani vile nini?
alikuwa anajaribu kuona imani ya watu.
Unajaribu imani ya Tanzania utaiweza?
Yani kile alichokuwa anakifanya alikuwa anachokoza mzinga wa nyuki.
Bahati ilikuwa upande wake.
Sababu huwezi ukamtoa Makudubela ukamleta Ngushi una Azizi. Umeelewa vizuri? Huwezi, yani mimi nilipoona anatoka yule jamaa afu anaingia Bomale nikasema
Yaani
kwa nini asingemleta Mzize?
kitu pekee ambacho nimegundua na nimekiona Mayele amefanikiwa kukiacha ni zile nywele.
Ni nywele. Lakini kwingine huko hamna kitu, tusidanganyane.
Hamna kitu kilibaki. Yaani ameacha nywele tu.
Pale yani tunachosema kile kwa jamaa yetu yule ambaye tumetoka kumzungumzia West Ham, ndo yule, yani ndo Ndokela. Umeelewa vizuri? Kwa yule jamaa
Na yeye wakati anakuja
alikuja wapi goli ndo lilimfanya asajiliwe Jessica kama hapo.
akitokea
Tikitaka
alikuwa hamna, alikuwa hata Mbeya Kwanza hata mbona hata Abibu Kiombo alikuwa vizuri na
kwa level ipi? Mbona hata Kibu alikuwa mzuri lakini Mbeya City, lakini Mbeya Kwanza sio Simba, sio Kiwako.
Sasa cha kumshauri kwa sasa akanyoe zile nywele.
Akanyoe nywele, sababu kinapoelekea inawezekana mzimu unamzunguka wa yule mwenye nywele zake.
Akanyoe. Kwa sababu unaona kuna nafasi kadhaa hivi zilitengenezwa na yeye mmoja wapo alienda kufanya, unajiuliza huyu ana shida gani kwenye mguu wake?
Jamani, kajiuliza sawa.
Au viatu vilikuwa vinambana?
Viwezi vikawa kajiuliza hivi wewe miaka miwili ulikaa kweli na yule aliyekugea hizo nywele, umeshindwa kujua kwamba ili shuti natakiwa nipigeje ukapige mnazi ndani ya box?
Hapo kwa kweli ndugu yangu itabidi baadaye nitete naye vizuri, maana jana nilikuwa sina nguvu za kuzungumza naye baada ya kuona kile ambacho kilifanyika pale.
Wewe kajiuliza kweli jamani, hawa wanataka warudi tena kwenye Champions League jamani, wakacheza hata hatua makundi kwa huyu striker eh?
Sasa ndo mtu anaanguka peke yake? Ndo mtu anaanguka peke yake.
Kifalulo. TTT, unajua ule ugonjwa, kuna ugonjwa ambao
Unashangaa tu ghafla mpira unaenda mtu kwa sarakasi chali.
kuku anaupata.
Mara ya kwanza basi alikuwa anakimbia akajikwaa bahati mbaya. Na tena
Ndio tena yajikia tu ya, toba toba. Yaani kuku kama ile anaenda kwenye mdonde anapepesuka chali. Ndio alichokuwa anafanya yule jamaa.
Yao Kouassi naye kaenda kupiga. Alikuwa anajua ana skip mpira.
Yule
Beki atabaki kuwa beki.
nilichogundua Ivory Coast alikuwa mtungu wa nazi. Uchezaji mpira tu ni tege ile, mtu kamwambia tu bwana unaweza kucheza mpira.
Wewe usimwambie hivyo, Yao Yao ameupiga mwingi wewe.
Mimi nilichoona
Achilia mbali kwenye lile goli ambalo ameenda kufanya mauzauza na mwenzie Max kama nafasi mbili hivi. Lakini wale wachezaji wawili Yao Yao na Max Nzengeli hao wanaupiga.
nani yule nani
Max Nzengeli hadi kuna muda nilikuwa sielewi anacheza namba ngapi.
yule nani
Kila sehemu yupo.
Max yule nadhani amezaliwa kwa ajili ya kutengeneza nafasi, sio kufunga.
Ndio. Na ndio unaona pia hata yeye mwenyewe akawa anaona kabisa kwamba hiki sio kitu changu kabisa.
Sababu hata akipewa pasi yeye na kipa anatoa pasi. Hawezi.
Si ameshajaribu mara mbili kashindwa. Akaona hiki sio kitu changu.
Ajitafakari. Kwa sababu namba anaocheza kuna mwenzake ambaye ndo alikuwa anafunga sana. Yaani yule aliyekuja kufunga goli ndo alikuwa anakuja kumwambia Max, Max, ili eneo unatakiwa ufanye hivi.
Unafanya hivi.
Wewe ndo unatakiwa uamue hizi zinazorudi.
Yaani eti mtu yeye yuko kama hapa ambapo mbele yupo tu golikipa, alafu unamrudishia mtu ambaye yuko kwenye kikundi cha watu.
Unajua mimi ndo nakuona. Cha watu. Kipa kakugea pasi. Yanga eleka. Jamani mjiandae.
Kisaikolojia kila mmoja ajiandae.
Swaiba wangu na swaiba wangu Sheikh Abdulrazak ajiandae kweli kweli na Yanga.
Ngoja nikwambie kwanza. Unatakiwa wajiandae wenye Yanga yao, lakini pia wajiandae wanaowatazama Yanga, kwa maana ya kwamba inawezekana kabisa ikawa haikuwa vizuri jana, lakini siku zijazo mambo yakawa tofauti.
Mpira umebadilika. Mpira umebadilika sana. Ule mpira popcorn. We, ule
Usiichukulie Yanga ya jana ndio itakuwa hivyo siku zote, na usiichukulie kwamba Yanga itabadilika, pengine tukaendelea kuyaona yale ambayo tuliyaona jana.
yaani pasi 300 Inapigwa kwenye mchezo mmoja unakula mapopcorn.
Ah, yaani unanyosha miguu namna hii.
Uwezo kwa hiyo na oh, Yanga ambayo inatanguliwa unasema hapa muda wote inarudi.
Sasa mi pale baadaye ile baadaye wakati mchezo kocha unamwambiaje mchezaji muda muda, mimi naona kama unampa pressure.
Yale mauzauza. Miwani tuamue kabisa tusafirishe au tuzike. Ndio nilichokuwa nafikisha ujumbe kwamba vipi tu, lakini wale wengine wenye goli wale ni wale wale tu, tofauti yao ni jezi tu za msimu huu, lakini ndio wale wale, hawajai kubadilika wale.
Jezi Hawatawahi
Wale wana timu nzuri wakati wa usajili, ligi ikianza mna kitu mauzauza.
kabisa, hamna jambo. Wakamiaji, yes.